Leo ya shukrani. Niwashukuru ndugu zangu wote wa Mahambe, wazazi wangu. Nimeona mama zangu wamechoka choka, sio wameenda wapi, dada zangu, wadogo zangu, kaka zangu na ndugu wote wanakijiji wa Mahambe, na washukuruni kwa kunipokea mimi pamoja na wageni waliokuja walionisindikiza kwetu. Na washukuruni sana. Kwa wageni wote ambao mmekuja hapa kwetu, kabla sijasema sana, na waombeni radhi kwa sababu tumewaweka njaa sana. Na tumewaweka njaa kwa sababu nilidhani tumemaliza ya mkutano wa hadhara jana, lakini kumbe mkutano wa jana wa hadhara haukuisha, tumeuhamishia leo hapa. Ndio maana tumekaa mpaka saa 10 hatujala. Siku ya leo ndugu zangu ilikuwa siku ya watu wa Mahambe na mtoto wao. Ilikuwa siku ya Mahambe na mtoto wao na wageni wao. Mimi ni mtoto wa Mahambe, baba makamu askofu na baba paroko. Na nyie viongozi, watu wote wa Chadema mliokuja kutoka kona zote za nchi hii, hii habari ilianzia hapa. Hii habari ilianzia hapa. Pale hapa. Hapa huu ndio udongo ulionizaa. Hawa watu wa Mahambe ndio watu walionizaa. Hapa ndipo walipo wazee walionizaa. Wamelala wengi, wengine bado wapo. Ni hapa. Hapa ndio kwetu. Pako hivi mnavyoona. Kwa kama kuna mtu alikuwa anafikiri huyu Lissu labda ametoka mahali pa ajabu sana, mahali pa ajabu palipomtoa mwenyekiti wenu wa chama ni hapa. Na hawa ndio ndugu zake na wazazi wake. Karibuni sana Mahambe. Karibuni sana hapa. Hiki kijiji kina historia ndefu sana. Nafikiri kina takriban miaka 300. Miaka 300. Kimepita mapito mengi sana. Nilipokuwa mimi na miaka 6 nilishuhudia kijiji hiki kikivunjwa, nyumba zikibomolewa wakati wa vijiji. Zilibaki nyumba 5 tu. Zingine zote zilibomolewa kwa amri ya serikali. Hatukuhama, tuko hapa leo. Sasa hapa ndio kwetu. Na karibuni sana. Watu wa Mahambe ni watu wema kama mimi nilivyo mtu mwema. Nafikiri ni mwema kidogo eti. Na kama mimi ni mkorofi, kwa sababu watu wa Mahambe ni watu wakorofi sana. Walikataa kuhama kwenye operesheni vijiji. Walikataa kuhama. Na kwa nini mimi nimesoma? Ni kwa sababu hao wazee waliosema hatuondoki kwetu, mmoja wao alisema Nitatoa nyumba yangu ya tembe ili iwe shule. Serikali isituhamishe kwa kisingizio kwamba hatuna shule. Hatukuhama kwa sababu mzee Mtee alitoa nyumba yake tukawa shule, ikawa shule, na mimi nikawa darasa la kwanza ile shule. Na nimewaona ma classmate wangu hapa, wapo hapo. Kuna Paulo Alois pale. Kuna mmoja alikuwa anachelewa kweli. Lissu sawa. Lissu sawa. Alikuwa mchelewaji kweli kweli. Mimi na yeye ndio tulikuwa tunashindana kwenye viboko vya kuchelewa. Kwa hapa kwetu pana historia nzuri tu. Karibuni kwetu. Hii hadithi ya hiki kijiji kidogo hiki na mambo yake makubwa inatuambia jinsi ambavyo sisi binadamu na karama tunazopewa na Mungu tunaweza tukafanya vitu vya ajabu sana, pamoja na kwamba tunatokea kwenye mazingira ya kawaida kama haya ya Mahambe. Mmekuja hapa kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa chama taifa, lakini nimetokea hapa. Mungu wetu ni mwema. Sasa leo tulisema tufanye misa ya shukrani, tumeifanya, tunashukuru sana. Na watu wa kwetu wakasema tukishamaliza misa tukafanye na mambo ya wazee. Hapa baba makamu askofu na baba paroko, hapa tuliposimama hapa, hili ni boma la mzee Muwai. Hapa la mzee Lissu mbele mbele kule. Mzee Muwai alikuwa mhomi. Mnakumbuka ile habari ya Simba ya Samia? Simba wa pili, wala sio ya kwanza. Simba wa pili alikuwa hapa, anaitwa Mzee Muwai, babu yangu. Ndio shujaa wa Kinyaturu aliyeua simba. Amelala mahali fulani kwenye majani yale. Mbele mbele pale kidogo ni kwa mzee Muro, baba yake Muwai. Naye alikuwa mhomi, shujaa. Aliua Masai walikuwa wanakuja kuiba ng'ombe miaka hiyo, miaka karibu 120 iliyopita. Hawa kina Sosopi walikuwa ni maadui zetu. Kwa hiyo ukiua Masai mwizi wa ng'ombe miaka ile unakuwa shujaa, unakuwa mhomi. Sasa pale kwa mzee Lissu, alikolala mzee Lissu, mzee Lissu naye alikuwa mhomi, ameua simba na yeye. Kwa hiyo ni mahali penye watu jasiri jasiri wengi sana. Kama mnafikiri mimi ni jasiri, ni kwa sababu nimetokana na hiyo damu hiyo, au sio? Kwa karibuni sana kwenye hii ardhi ya Wahomi wa Mahambe. Tutaenda kufanya mambo ya kihomi pale. Sasa mnaweza msiyaelewe sana, lakini yatafanyika kwa sababu wenyewe wanayaelewa. Baada ya hapo, nawakaribisheni tupate chakula na tupate cha kunywa. Niseme nini cha zaidi? Nafikiri nimekamilisha. La mwisho labda, nimewaona wajomba zangu Bakoko. Nimewaona Bakoko mpatio na wajomba zangu, karibuni sana. Mimi nimeitwa jina la wajomba zangu. Hii Rundu ni babu wa mama yangu. Alute ni baba wa mama yangu.
Kwa wajomba zangu karibuni sana. Nimeona na watu wa Mayuta wa kwetu wakulala bahio namona Mnyampa Abubakari baba, asante sana. Basi ndugu zangu, nawashukuruni kwa kuja, nawashukuruni kwa kunisindikiza, nawashukuruni kwa maombi na kwa misaada na kwa upendo mkubwa. Twendeni